Familia moja kutoka Marti imejitokeza na kuomba msaada baada ya msichana mmoja kukosa pesa ya kulipia karo. Mumina Ali Gedo, mama ya msichana huyo, amesema kuwa kutokana na hali ngumu ya maisha, huenda msichana wake aliyepata alama ya A- katika shule ya upili ya wasichana ya Isiolo akashindwa kuendelea na masomo yake.
Mumina Ali Shoba Gedo, natoka Marti, nakaa hapa Karioko. Mimi ni mama mzazi wa Safo Sefudin Sheikh Adan na Jidda Sefudin Sheikh Adan. Jidda ni mwanafunzi wa Machakos University, ako na deni ya 203,000. Safo alimalizia Isiolo Girls na amefanya mitihani yake vizuri akafaulu. Aliweza kuitwa Uzima University Kisumu. Sasa changamoto kubwa ni karo. Tumeona hatuwezi songa mbele. Tunaomba na tunashukuru fadhili yoyote akijitokeza kutushika mkono atutoe kwa hii jangwa.
Mumina amesema kuwa amekuwa akifanya kazi na serikali ya kaunti, lakini kwa zaidi ya miaka 2 hawajapokezwa mshahara wao.
Mimi ni casual laborer katika ofisi ya tourism na kwa muda mrefu hatukupata mapato yoyote. Saa hii tukata zaidi mwaka 4 hatukuwa tumelipwa, na ofisi hata imefungwa tukiwa pale. Kaunti ilishinda kulipa rent, landlord alikuja kutufungia ofisi, tukaenda nyumbani. Saa hii mimi ni hoka huku nauzauza shopping bag nazungusha maunjugu. Sasa ndio watoto wangu angalau hata wasilale njaa.
Msichana huyo akieleza masaibu yake huku akiomba msaada.
My name is Safo Adam. I graduated from Isiolo Girls High School last year and scored an A- in my final exam. I was placed by KUCCPS at Uzima University, which is a private university, and I'm going to pursue Bachelor of Medicine and Surgery. Nilikuwa high school pia nilikuwa na face challenges ya financial, nilikuwa na financial constraints na hadi sahii nadaiwa, niko na fee balance bado sija clear. So hiyo ilikuwa ina interfere na studies yangu, sometimes narudishwa nyumbani, na sahii pia venye niko kuelekea university pia hiyo ndo obstacles kubwa yenye na face.
Sasa wanawaomba wasamaria wema kujitokeza na kumsaidia msichana huyo. Wito wakitumwa kwa Gavana Guyo, Seneta Dulo, Women Rep Mumina Bonaya na wasamaria wengine wema kumsaidia ili kuhakikisha anaendelea na masomo yake.
Naomba governor, senator, MCA, women rep na wahisani wowote ambao watatusaidia watushike mkono ili niweze kuendelea na masomo yangu.
Sasa mimi naomba tu fadhili yoyote mwenye ako na roho ya kusaidia ajitoe, ajitokeze, atushike mkono, atutoe kwa hii jangwa.